Idadi ya watu waliofariki kwa ajali ya basi na Noah katika eneo la Tarakea wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro imeongezeka na kufikia vifo 10 baada ya majeruhi mmoja kufariki jana usiku. Ajali hiyo iliyotokea jana Desemba 26 mwaka 2024 saa 9 na dakika 40 alasiri katika kijiji cha Kibaoni Tarakea, barabara kuu ya Moshi Tarakea, baada ya dereva wa gari aina ya Noah kuyapita magari mengine bila tahadhari na kwenda kugongana uso kwa uso na gari la kampuni ya Ngasere na kusababisha vifo hivyo. Akizungumza na Mwananchi leo Desemba 27 mwaka huu, mkuu wa wilaya hiyo Raymond Mwangwala amesema mpaka sasa vifo vimefikia 10 na tayari miili 9 imeshatambuliwa, na nukuu, majeruhi mmoja alifariki jana na kupelekea idadi ya vifo kuongezeka na kufikia 10. Mpaka sasa miili 9 wameshatambuliwa na taratibu nyingine zinaendelea, amesema DC Mwangwala. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa jana na kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa, amesema ajali hiyo ilitokea saa 9 na dakika 40 alasiri katika kijiji cha Kibaoni Tarakea, barabara kuu ya Moshi Tarakea, na nukuu, leo majira ya saa 9 na dakika 40 jioni huko kijiji cha Kibaoni, tarafa Tarakea, wilaya ya Rombo, barabara kuu ya Moshi Tarakea, gari kampuni ya Ngasere ikitokea Dodoma kwenda Tarakea iligongana na gari dogo la abiria likitokea Tarakea kwenda Moshi na kusababisha vifo vya watu 9 waliokuwa kwenye Noah, alisema Kamanda Maigwa. Kamanda Maigwa amewataja waliofariki katika ajali hiyo ni Mamasita Lowasa miaka 27, mkazi wa Kamwanga, Damaris Kanini Mwikau miaka 22, mkazi wa Elasti Kenya, Peter Urio 38, Monica Mumbua miaka 64, raia wa Kenya, Eligatanasi Kanje miaka 30, mkazi wa Tarakea na Hilda Lebalatusi miaka 24, mkazi wa Kikelelwa. Aidha, Kamanda Maigwa amesema chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa Noah akijaribu kuyapita magari mengine bila kuchukua tahadhari. Naye Rais Samia Suluhu Hassan ametoa salamu za pole kwa familia kutokana na ajali hiyo iliyosababisha vifo vya watu 10 mpaka sasa, na nukuu, nimesikitishwa na taarifa ya vifo vya ndugu zetu 9 kutokana na ajali ya barabarani iliyotokea katika barabara ya kutoka Tarakea wilaya ya Rombo kuelekea mjini Moshi mkoa wa Kilimanjaro, ameandika Rais Samia katika mitandao yake ya kijamii. Ninaombea marehemu wapumzike kwa amani. Ninatoa salamu za pole kwa wafiwa, ndugu na jamaa, na ninawaombea majeruhi wapate nafuu kwa haraka. Kadhalika amewataka madereva kuwa makini na waangalifu zaidi barabarani, huku akilitaka jeshi la polisi kuendelea na kazi ya kusimamia sheria za barabarani wakati huu wa mwisho wa mwaka. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kwa taarifa zaidi. Mimi ni Jesse Tunuka, Mwananchi Digital.